Shukrani sana. Huyu hapa anauliza, anasema anaitwa Bin Jumaa. Anasema mimi namuuliza shekhe, mimi nimenuswa na mbwa kwenye mguu, halafu sijatoharisha mguu wangu, lakini baadaye nikasahau nikaenda kuswali. Je, swala yangu itasihi ama vipi?
Kunuswa, kurambwa na mbwa, yote hayo takriban lazima mtu ajitaharishe, kwa sababu ni katika viumbe ambao inaonekana wana najisi na najisi zao ni mughalladha, najisi zao ni nzito. Kwa maana hiyo atakiwa kama alisali na bila ya kuweza kujikosha, maanake lazima ile swala irudie. Pamoja kwamba kuna baadhi ya wengine wanamuona mbwa katika wanyama ambao hawana shida, lakini hizi kauli takriban ni kauli shadhi, wanamfanya kama vile mbuzi tu, kwa sababu kama imejuzu kwenda kutafutia mnyama, wanasema kama ingelikuwa haifai, mbona mnyama wamchinja tu kaondosha ile sehemu alafu ukala. Naona amemjeruhi.
Ndio.
Lakini nyama ile ile ulichukua ukaikata ile sehemu tu kidogo alafu ukachoma ukala. Kwa wale wa elimu inda Allah kwamba kauli yenye nguvu katika madhehebu yetu ya Kishafi na madhehebu mengine, na hasa rai yenye nguvu inaonekana mbwa ni katika wanyama ambao najisi yake ni nzito. Kwa hiyo huyu atabidi lazima ajitaharishe vizuri alafu ndio asali. Wallahi.